Kwa msimu huu Wydad Casablanca ni kipi ambacho kimekuwa kama silaha yao kwenye aina ya uchezaji wao?
Mara nyingi wanacheza mpira wa kupossess, wanapenda kumiliki mpira, ni tofauti kidogo na Raja, lakini wakimiliki mpira wana ufanisi mzuri kwenye matumizi ya nafasi. Ni nidhamu bora ambayo wamekuwa nayo pindi wanapofika kwenye eneo la mwisho, ndiyo ambayo imewasaidia matokeo haya walionayo. Lakini eneo la pili, ikishindikana hiyo mbinu yao ya kumiliki mpira, ndio huwa wanarudi kwenye soka lao la Morocco la kukusubiri nyuma. Wakija wanawategemea zaidi watu kama kina Zola ambao wana kasi kubwa. Zola akifika kwenye eneo la mwisho ana uhakika wa kuja kutengeneza impact ya moja kwa moja. Ndio maana ukitazama hata style waliochukua ubingwa msimu uliopita wakiwa na Mwalimu Regragui ambaye ni Morocco kabisa, walikuwa wanatengeneza zaidi mashambulizi yao kwa counter attacks, na walikuwa na watu wengi ambao wana uwezo mzuri wa kukimbia na kutengeneza spaces kwenye maeneo yote ya msingi. Unahitaji utengeneze space kwenye eneo lako, unahitaji utengeneze space kwenye eneo lao. Space kwenye eneo lako ni kwa ajili ya kuwafanya waje, lakini yes, kuwavuta
Kuwavuta, unawaita njoni tucheze, alafu wewe utafute na mazingira ya kuwaruka.
ya kuwaondoka. Yani wakati ambao unatengeneza, tunasema unatengeneza tragic, unatengeneza mtego fulani ambao yeye, yes, unamtamanisha aje, akija humruhusu kufanya kila anachokifikiria, alafu unaenda unaondoka haraka kwenda mbele.
Matamanio unabadilika haraka.
Lakini sasa ukija ukaangalia yeye akiwa na mpira, ndio hapo unapopata kigugumizi kwamba ni saa ngapi utamkaba, kwa sababu ni wazuri kwenye pasi ndefu, ni wazuri kwenye pasi fupi, lakini pia wana spidi kubwa na usahihi wa matendo. Kuwa na spidi kubwa sio issue.
Ndio.
Issue ni kwamba baada ya kuwa na hiyo spidi unaitumiaje kuweza kupata matokeo.